Ni heshima kubwa sana kuniita hapa nikuwe mgeni wa heshima kwa ajili ya hafla ya kufungua hii sacco ya wakulima wa avocado. Mara ya mwisho nilikuwa hapa Githunguri, sitawahi sahau. Ilikuwa tarehe 2 mwezi wa pili mwaka wa 2018. Serikali iliyokuwepo ilikuwa imeshika Miguna Miguna, wamemweka kwa hii police station yenu hapa. Sasa mimi ni wakili kama vile babu sasa ni wakili, nimekuja na court order kutoka Nairobi ati ya kuja kutoa Miguna kwa cell hapa. Vijana wa Githunguri walisikia Sifuna ako hapa, wakakuja wakazingira hii police station yenu, wakawasha moto hapo nje, wakasema huyu Sifuna tunasikianga leo, tunataka kudeal na yeye. Mheshimiwa Wamuchomba, nilihepa Githunguri nikitumia fence ya hiyo police station huko, lakini ndio ujue Mwenyezi Mungu ni mkuu. Leo narudi hapa nikiwa chief guest. Na mimi sitawasalimia na Kikuyu. Nimeambiwa kuna jamaa alikuwa anazunguka huku, alikuwa anaongea Kikuyu yote ile anajua. Na nasikia siku hizi mnaogopa watu wakiwasalimia kwa Kikuyu kwa sababu muko na hiyo trauma ya kitambo. Mtafikiria pia mimi ni mkora nimekuja kuwadanganya. Kwa hivyo mimi nawasalimia tu kwa jina la Yesu Kristo, hamjambo. Mimi ndio Sifuna, katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa Nairobi na naibu wa kiranja wa walio wachache pale kwenye Senate. Nashukuru sana Mheshimiwa Gathoni kwa kutualika hapa tuweze kuona jinsi ambavyo unaendesha mambo yako hapa. Sisi ni Waluhya, kule kwetu ni Western, huwa tunasema lazima utembee. Kama kiongozi lazima ujue vile watu wengine wanaishi. Kama hujawahi kula chakula ya mwanamke mwingine, unafikiria mama yako ndio cook number one. Kama hujawahi toka kwenu, haujui vile watu wengine wanaishi. Sisi leo tumekuja kujifunza. Huko Western hatujafika kiwango cha kukuza avocado jinsi ambavyo nyinyi mmefika. Na nilivyokuwa nakuja hapa niliwaambia waheshimiwa ambao wako hapa, Gathoni alitutumia zile vitu ambazo hii sacco ambayo tunaanza leo inahitaji. Akasema kuna ofisi ambayo mnafungua mnahitaji kuweka furnishing pale ndani. Akasema hii recruitment ambayo mnafanya ya farmers inagharimu pesa, si ndio? Na akasema mnahitaji pia kununua PPEs. Tukaambia Gathoni, sisi sio matajiri, lakini tuko na marafiki. Tuko na marafiki kila mahali. Everywhere I go I tell people your network is your net worth. Hata kama hauna do, lakini uko na rafiki unaweza pigia simu usiku na akuwekee kitu kwa M-Pesa ya kushika kaunti. Vijana mnajua, si huyo ni rafiki wa kweli? So nilikuwa naomba assistant wangu kwanza akuje hapa.